Na huu si msiba wa kwanza, Waislamu wamefikwa na misiba mizito mizito hata kuliko huu, tokea kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha wakafuatia masahaba zake radhiyallahu ta'ala anhum, wakiongozwa na al-khulafa ar-rashidun al-asharatu al-mubashsharuna bil janna na wengineo katika masahaba. Kadhalika wamefariki ulama min at-tabi'in wa min atba'i at-tabi'in, a'immatul huda wa masabihu ad-duja, kwenye kila zama na hata kwenye asri yetu, kwenye zama hizi wamefariki maulama wakubwa wakubwa kabla ya Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala, kwani tumewatanguliza mashekhe wengine wengi tu, Sheikh al-Allama al-Mufti Sheikh Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh rahimahullahu ta'ala, wa Sheikh al-Allama al-Mufti Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala, wa Sheikh al-Allama muhaddith ad-dunya Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, والإمام العلامة فقيه العصر محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى، والإمام العلامة محدث ديار اليمنية الشيخ مقبل بن هادي الوادعي رحمه الله تعالى، والشيخ العلامة الغديان رحمه الله تعالى، والعلامة اللحيدان رحمه الله تعالى، والعلامة أحمد بن يحيى النجمي رحمه الله تعالى، والشيخ العلامة الشيخ المحدث آدم الإثيوبي رحمه الله تعالى، والعلامة الشيخ عبيد الجابري رحمه الله تعالى، وكثير وكثير من نجوم هذه الأمة. Kwa hivyo huu si msiba wetu wa kwanza mzito, bali imetangulia misiba mizito katika umma huu wa Kiislamu, na huu msiba wa Sheikh Rabi' ni miongoni mwa hiyo misiba mizito mizito kwetu. Lakini kama anavyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwenye Majmuu al-Fatawa juzuu ya 16 ukurasa wa 528, يقول رحمه الله تعالى: أهل السنة يموتون ويحيا ذكرهم. Watu wa sunna wanakufa, lakini unahuika utajo wao, namna wanavyotajwa kwa zile khairat, kadhalika juhudi walizozifanya za kusimamia dini na kueneza da'wa, utajo wao unabakia kana kwamba wako hai. Hawa ndio ahlus sunna, hutajwa siku zote kwa wema na wanakumbukwa kwa mazuri walioyafanya, na ahlus sunna walio hai wanawaenzi maulama wao waliotangulia. Thumma qala rahimahullahu ta'ala: wa ahlul bid'ati, na ama watu wa bid'a, yamutun, wanakufa hao, wayamutu dhikruhum, na unakufa utajo wao, na hata wakitajwa wanatajwa kwa ubaya, biljarh, wanatajwa kwa kujeruhiwa, wata'an, na kufanyiwa ta'ani, bali wanatajwa hali ya kuwa watu wanatahadharishwa na matendo yao. Hawa ni watu wa bid'a. Sheikh al-Islam anaendelea anasema, lianna ahla sunnati ahyau ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu watu wa sunna wamehuisha yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fakana lahum nasibun min qawlihi ta'ala, na ikawa kwa wao nasibu Maana ikapatikana kwa wao nasibu, wakalipata fungu hawa, min qawlihi ta'ala, kutokea kwenye kauli yake ta'ala, warafa'na laka dhikrak, na tukaunyanyua kwako wewe utajo wako. Mtume alayhi salam akanyanyuliwa utajo wake na Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila hii ni ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na pia wanapata fadhila hii wale wote waliohuisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam min ba'di. Wa ahlul bid'ati, ama watu wa bid'a wazushi, shana'u ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ay karihu, wameyachukia yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawakuyataka bali waliyawacha, wakazua mengine ya kwao wakayafanya kuwa ni dini. Fakana lahum nasibun min qawlihi ta'ala, na ikapatikana kwa wao ahlul bid'i fungu litokalo kwenye kauli ya Allah, inna shani'aka huwal abtar, hakika mwenye kukuchukia wewe Muhammad, inna mubghidhaka, inna shani'aka, hakika mwenye kukuchukia.